Mbona unapenda nini kukatia mademu wenye wana watoto bwana?
Eh, MVK. Unajua mademu wenye wako na watoto wako very understanding. Unaona? Yaani bora tu ukutane na yeye umwelezee shida zako vizuri, umwambie anakusikia na anakuelewa.
Ah, Pentagon.
Eh, alafu demu mwenye ako na mtoto ako mature, like ame experience hii life, unaona? Ame experience, yani kama ni life ame experience uzuri wa maisha, ubaya wa maisha. Yaani anajua like ukikaa na mwanaume ni kufanya nini, unaona? Si kama wasichana wenye nyinyi mnapenda kukatia, oh, katoto ukijaribu kukauliza, oh, nitakujibu, oh, nitakwambia, mama atanipiga nini. Ah, ah, hivyo mimi nilitoka huko, niliachana.
Ai.
Sitaki stress ya wasichana, unaona? Tafuta msichana mwenye ukiongea na yeye like ukimvibe, umwambie tu mtoto wa mama mimi yenyewe niko na shida, nimekuona, nimekupenda, roho imekukufia kabisa. Demu anakuelewa, eh?
Sasa
Unaingiana na maisha inasonga mbele. Lakini hawa wenye nyinyi mnatafuta hawa, hawa wanakusumbua akili. Mimi siwezi taka kitu kama hiyo.
Na yenyewe umefikiria nika ina make sense. Lakini
Wasichana wenye wako na mtoto MVK, hao ndo wasichana.
Ndio maana umekuwa concerned sana.
Alafu sasa tena mahaba, wanajua kupenda mwanaume, wanajua kukaa na mwanaume, unaweza furahia maisha. Yaani si unaonanga siku hizi mimi sina stress, sina pressure.
Kabisa. Ah, siku hizi umetulia.
Ndio hiyo kwa sababu unapatana na mtu mwenye ako na experience ya life. Sasa ukikaa na yeye pia unafurahia.
Na asante kwa kunipea ile advice.
Sasa wewe endelea kukaa na wale wasichana wenye like mnasumbuana, mnakimbizana nini, utaumia, utateseka na mapenzi itakutesa.
Inanisumbua bana, hata vinafanya na konda.
Achana, sisi tunaenjoy maisha bana.
Vinafanya na konda bana.
Badilisha, badilisha. Kama hutaki stress na pressure ya maisha, do what your elders are doing. Hmm?
What my elders are doing.